Tunazungumza kwamba Simba wanatengeneza timu na mimi naamini Jemedari ni mwalimu pia atatuelekeza. Mwalimu anapoweka wachezaji anamuingiza huyu kesho huyu, manake kuna kitu anakitafuta kwa kila mchezaji. Je, ikitokea mchezaji ameonesha kitu kwenye mchezo na watu wameona ameonesha kiwango kizuri, lakini mechi inayofuata mwalimu hampi tena nafasi, lakini mechi iliyopita amefanya vizuri. Mfano mechi ya mwisho ya kabla ya leo Simba amecheza dhidi ya Mashujaa, Mukwala ameingia dakika zake za jioni pale akabadilisha kila kitu na amecheza vizuri. Lakini kabla ya hapo alicheza mechi dhidi ya Namungo pia hapa KMC pia hapa alianza, sio, akacheza vizuri.
KMC.
Lakini mechi ya kule hakuanza, mwalimu alipomuingiza akafanya vizuri. Hatujui leo mwalimu anaweza kuja na plan gani, lakini mwalimu wa Simba hata wale wanaofanya vizuri wakina Mavambo, kuna wakati tu mwalimu anaamua kufanya rotation. Nini ambacho mwalimu anakitafuta kutaka kukiona kwa wachezaji wote, ilhali tayari kuna wachezaji wamesha prove na mashabiki wanatamani kuwaona wakicheza?
Kitu ambacho nakiona mwalimu anakilenga ni nani atakuwa na muendelezo wa hicho anachokifanya. Unajua, unaweza ukacheza mechi moja vizuri, mechi inayokuja ukawa una mapungufu, ukipewa tena game nyingine tunaona kitu gani kingine ambacho kimeongezeka kwenye kile ambacho ulikikosea kwenye mechi iliyopita. Kama hakuna mabadiliko utaendelea kukaa nje, na ndio maana ukiangalia kwa nini mechi nyingi anaanza Ateba, ni kwa sababu kuna kitu cha ziada anakionyesha kwa mwalimu na anaamini huyu nikimtafutia watu wengine nyuma yake anaweza akanipa zaidi ya hichi ambacho kinaonekana kwa sasa. Ukitazama wakina Mavambo toka siku ya kwanza wamepata nafasi, wameonyesha kitu. Hata ukiangalia rotation inayofanyika unaona bado kuna kitu ambacho anakifanya Mavambo. Yes, bado ana baadhi ya mistake uwanjani, ila kuna watu wanashindwa kukupa kile ambacho Mavambo anakupa, na ndio maana mwalimu anaendelea kumwamini. Ila hizi rotation zinamtengenezea picha. Siku ikitokea sina Mavambo kwa sababu ya injuries, kwa sababu ya red card, nani anaweza akaingia kwenye kikosi na akanipa angalau kile ambacho nakihitaji kitokee kwenye mchezo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sehemu ya ujenzi wake wa timu. Hii inampa picha kwamba siku nikiwa sina Ateba, namna gani nitaenda kumtumia Mukwala na anipe matokeo kwenye hichi ambacho amekiona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii ni picha fupi tu mwalimu anaipata, na ndio maana unaona kumekuwa na rotation nyingi sana kwenye kikosi cha Simba. Issue sio uchovu. Mimi naamini mwalimu anahitaji kuwa na first 11 yake kwanza, alafu anahitaji kuwa na mabadiliko ya watu kikitokea labda kuna mtu ana injury, labda imetokea kuna red card, kuna vitu vingine kama hivyo, ndo tunaona nani ambaye anaweza akaingia akatupa hiyo rhythm ya mchezo ambayo tunaitaka tuendelee kuwa nayo, kwa sababu sitaki kuamini kwamba ikitokea hatuna Shabalala tunabadilisha plani nzima ya kucheza kwa sababu hatuna tu Shabalala. Tunataka mtu ambaye anaweza akaingia na akatupa kile ambacho Shabalala alikuwa anakitoa. Huenda asikupe kwa 100% kama Shabalala, ila kuna baadhi ya vitu vya msingi ambavyo tunavihitaji kiwanjani unaweza kuvitimiza kwenye eneo ambalo utaenda kulicheza. Kwa hiyo mimi naamini bado ni sehemu ya ujenzi wa timu yake, na ndio maana ukimsikiliza anakwambia matokeo sio issue yake ya kwanza. Issue ya kwanza ni timu yake inacheza vile anavyohitaji. Timu ikicheza anachokihitaji, anaamini kwenye hicho ambacho tunakicheza kitaenda kutupa matokeo. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho Fadlu anakisimamia mpaka sasa hivi.
Unataka kuongeza kitu hapo?
Yeah. Unajua kwanza tukubaliane kwamba Fadlu anaijua first 11 yake.
Yeah.
Si ndio? Kwenye game zote kubwa anacheza na hao watu.
Kabisa.
Lakini kama anavyosema Evans, wasipokuwepo kwa jambo lolote lile, ndio usiku utamwamsha mtu pale kwenye benchi mwambie sasa bwana zamu yako imefika. Haiwezi kuwa namna hiyo. Na hakuna mchezaji anaendelea au anakuwa ana develop kwenye football kwa kufanya mazoezi peke yake. Hakuna. Lazima ucheze match. Je, lakini mwalimu anajua siku leo nataka nitumie washambuliaji wawili. Nitamtumia Mukwala obvious na Ateba.
Na Ateba.
Maybe Mashaka sometimes ambaye saa hizi bado ana injury. Kwa hiyo lazima hao watu ili siku utakapotaka kuwatumia kwenye washambuliaji wawili wakupe kitu kinacholingana, lazima mmoja awe anapata pia nafasi ya kucheza. Atapataje? Basi wewe umecheza mechi mbili, tutazungumza bwana, mechi ijayo utakaa substitute, ataanza huyu ili na yeye apate muda mrefu wa kucheza. Kesho kutwa tukiwaamua mcheze wote, na yeye atakuwa amepata game time ya kutosha dakika 70, si ndio? Wewe umecheza dakika 90, yeye ameingia dakika 20 za mwisho, wewe anaanza yeye amecheza 70, unakuja unacheza wewe 20 za mwisho. Lakini huku nyuma inafahamika kwa sababu Ateba amecheza mechi ngapi mfululizo?
Ni nyingi kuliko Mukwala.
Yes.
Yeah.
Maana yake that shows kwamba huyu ndio mwenye nafasi hiyo.
First choice.
Mtu wowote anayecheza na Fernandes leo anajua kwamba choice namba moja ya mwalimu ni Fernandes. Mtu wowote anayecheza na let's say Ahoua ndo wanacheza pamoja na Awesu, sio?
Mm.
Lakini ukiwaangalia mwalimu si kwenye game ngumu yote anamwanza na Ahoua.
Yeah.
Lakini kuna wakati anamtoa Ahoua, anaingia Awesu, anaanza na Awesu akitoka anaingia Ahoua. Kwa sababu gani? Wote hawa anataka kuwatumia as number 10, lakini pia lazima wawe katika viwango vinavyofanana kwa kupata game time. So tumeshaona mechi kadhaa hapa Shabalala anapumzika, anacheza mtu mwingine.
Valentin Nouma.
Okejepha anacheza kwenye nafasi labda ya Fernandes muda mrefu, nafikiri mechi tatu ngapi mfululizo anacheza, na akiingia Fernandes mechi hapa ya Namungo aliingia akafunga bao, lakini Okejepha akacheza muda mrefu, na kuna wakati unakuta Okejepha na Fernandes wapo ndani wanacheza,
Mfululizo, yes.
Yeah.
Ateba na Mukwala wanacheza pamoja, ili unajua saa zingine mtengeneze mahusiano ya kiwanjani ikitokea mkacheza pamoja.
Na Mukwala.
Kwa hiyo mwalimu anafanyi kwa bahati mbaya. Sasa ukimwamsha leo umwambie bwana kuna kipute na Azam, timu yake anayo. Kuna kipute na Young Africa, anajua anaanza na nani na nani substitute. Kwa hiyo sio kwamba hana timu, isipokuwa timu kasha.
Lakini walimu kwenye viwanja vyenu vya mazoezi mnapenda sana kuwapanga, hata mkiwa mnagawa timu, wachezaji wanaoanza mara nyingi wanakaa upande wao na wale ambao wakati mwingine wanaanzia nje wana
Yeah. Mzee, hizo ni final touches, yani siku za mwisho kabisa, yani labda siku moja mbili, siku hizi ni siku mbili kuelekea mechi ndio wanafanya namna hiyo, ili walau kukumbushana kwamba kiwanjani tunakwenda kucheza namna hii, kwa sababu wale ndio watakao kwenda kuanza kwenye dakika 45 za mwanzo, sio hakuna mabadiliko yoyote. Lakini siku hizi mpira wa kucheza 11 11 mzee kwenye mazoezi hakuna tena mzee.
Okay,
Ukiona aone mwalimu wa kizamani sio.
No, unaweza usiwapange 11 11, lakini hata kwenye huo mfumo wako bado utaweka hawa wanaona nani anacheza mechi ngumu sana hapo.
Ukifika Mostly ni small sided games ambazo wala hazihitaji sana kwamba hao wanacheza wanaanza hao hawaanzi. Wanahitaji kuona watu wanavyoweza kutafsiri mbinu zako pale kwenye space ndogo, kwa sababu pale kwenye space ndogo ina contain kila kitu ambacho unaweza kukipata kwenye 11 aside, na kama unaweza ukakifanya vizuri kwenye space ndogo, ukitanua kwenye 11 aside utakuwa master, sio? Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo na magoli mengi yanawekwa pale kiwanjani, wala haviangalii sana nani anakwenda kuanza nani haendi, kwa sababu pia tunapeana pia majukumu ya wakati hatuna mpira tunazuia. Kwa hiyo watu wote mtaingia pale kwenye hapa tutakuwa tunazuia hapa, tunafanya build up hapa, tunafanya hiki, lakini mnachanganyika, mwalimu akijua kwamba anamsoma kila mmoja uwezo wake wa kutafsiri kile kinachofanyika anavyojituma pale, then atakuja na plan kwamba kwa sasa huyu amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri kwa wiki nzima. Sasa tumefika mwisho wa wiki, tunataka kucheza mechi. Nani anacheza? Siku moja mbili kabla, okay, timu yangu itakuwa hivi, huyu atacheza hapa, itakuwa hivi, then anakwenda na wala haiwi 11 aside. Mara nyingi ni kuonyesha namna tutakavyokuwa tunatoka, namna tutakavyokuwa tunashambulia, then it's over, watu wanakwenda nao.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.